Kundi la sita la bidhaa za BF Suma ni kundi la mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Hili ni kundi muhimu sana katika bidhaa zetu za BF Suma kwa sababu kuna watu wengi sana wana changamoto za mfumo wa chakula. Inasemekana kwamba asilimia 80 ya kinga ya mwili wa binadamu inatengenezwa katika mfumo wake wa chakula, lakini vile vile aina yoyote ya sumu ambayo tunakula lazima ipitie katika mfumo wa chakula. Ndio maana kundi hili lina umuhimu mkubwa sana katika tiba yetu. Sasa bidhaa za mfumo mmeng'enyo wa chakula ni kama zifuatazo. Kwanza tuna bidhaa inaitwa Consti Relax. Consti Relax ni bidhaa ya BF Suma ambayo inasaidia katika kulainisha choo. Kuna watu wengi sana ambao hawapati choo kwa wakati, wanapata choo kama mavi ya mbuzi, wakila kidogo wanapata gesi tumboni. Hii bidhaa inasaidia katika kulainisha choo, lakini vile vile kuondoa sumu katika tumbo la mtu yeyote ambaye hapati choo. Inasemekana kwamba asilimia 90 mpaka 99 ya wagonjwa wote wa bawasiri wanapata choo. Sasa kundi jingine, aina nyingine ya tatizo ambayo tunatatua ni bawasiri. Bawasiri ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi. Kama ulikuwa hujui bawasiri ni nini, leo nataka nikujuze. Bawasiri ni ile hali inapotokea pale ambapo kinyama kinatokea eneo la nje. Inawezekana mtu akawa ana nyama inaonekana nje au akawa nyama ipo ndani haijatoka nje. Inapokuwa haijatoka nje inaitwa bawasiri ya ndani. Inapokuwa imetoka nje inaitwa bawasiri ya nje. Watu wengi wanaopata bawasiri wanapata kwa sababu ya kupata choo kigumu, kwa sababu ya ujauzito, kwa sababu ya kunywa vitu vizito, kwa sababu ya kukaa muda mrefu sana. Sasa unapopata hiyo tatizo sio lazima ufanyie upasuaji. Tuna bidhaa hapa inaitwa Novel Depile. Hii bidhaa ni bidhaa pekee ambayo inasaidia kuondoa bawasiri bila kufanyiwa upasuaji. Okay, lakini katika mfumo huo huo wa mmeng'enyo wa chakula tuna bidhaa nyingine inaitwa Antida. Antida ni bidhaa pekee ambayo inasaidia katika kufanya mmeng'enyo wa chakula kama mtu ana changamoto za kuharisha. Da inamaanisha anti diarrhea. Kwa hiyo mtu kama vile anatapika, anaharisha, mtu ana matatizo ya tumbo, kwa mfano anaumwa tumbo hata kwa sababu amekula kitu kibaya, unapotumia Antida zile changamoto zote zinapotea. Vile vile hii ni nzuri sana kwa wagonjwa waliopata kipindupindu, kwa sababu mgonjwa wa kipindupindu huwa anaharisha maji. Kwa hiyo anapotumia Antida anaacha kuharisha kabisa, maana yake hawezi kufa mgonjwa wa kipindupindu ambaye tumia Antida. Hii ni bidhaa ambayo kila mtu anatakiwa awe nayo nyumbani kwake, kwa sababu kinaweza kutokea chochote kwa watoto wako. Okay, lakini vile vile tuna bidhaa nyingine hapa inaitwa Veji Veji. Veji Veji ni bidhaa pekee ambayo inasaidia katika kuondoa sumu mwilini. Hii bidhaa ni bidhaa pekee ambayo imetengenezwa na mboga mboga na matunda aina 120, aina 120. Kwa hiyo unapoitumia hii hapa, maana yake unaondoa sumu mwilini. Kawaida huwa tunaitumia katika mtu anayetaka kupungua uzito, kwa sababu haiwezekani kupungua uzito bila kutoa sumu mwilini. Kwa hiyo ndani ya wiki ya kwanza katika programu yetu maalum ya kupungua uzito lazima utumie Veji Veji. Lakini vile vile sasa kuna bidhaa nyingine sina hapa inaitwa Probio 3. Probio 3 ni bidhaa pekee ambayo inaongeza bakteria walinzi tumboni. Inafanana na Veji Veji kabisa, box lake kama lipo kama Veji Veji na inaungaunga, ni unga kama vile Veji Veji, ila yenyewe inaitwa Probio 3. Kawaida tumboni kwa binadamu au mwilini wa binadamu kuna bakteria walinzi wanaitwa probiotics. Hawa ni bakteria ambao wanasaidia katika mmeng'enyo wa chakula na kuulinda mwili na changamoto nyingi za kiafya. Kawaida watu wengi wanapoteza hawa bakteria kwa sababu wanatumia antibiotics. Antibiotics tunazitumia, inawezekana usile, lakini inawezekana wewe kama unakula nyama, maana yake unatumia antibiotics kwa sababu wale ng'ombe lazima wachomwe sindano wanapougua, zile sindano za kuulia wadudu. Kwa hiyo mara nyingi unakula antibiotics. Kama unakula kuku wa kisasa, maana yake wewe mwenyewe unatumia antibiotics. Lakini inawezekana hata wewe unapataga UTI na unatumia dawa za UTI na inajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo kufanya hivyo unakuwa unawaua wale bakteria walinzi. Kwa hiyo unapata changamoto kama vile gesi tumboni. Okay, hiyo ni changamoto ya kwanza. Unapata changamoto ya kula, unakula kidogo unashiba, unakula kidogo unashiba. Hiyo ni changamoto nyingine ambayo unaipata. Unapotumia Probio 3 unaongeza bakteria walinzi tumboni. Ukiongeza bakteria walinzi tumboni, hao bakteria wanakusaidia kumeng'enya chakula chako rudi katika hali yako ya kawaida. Lakini vile vile kwa wale wote wanawake ambao wana changamoto ya UTI sugu ambayo inajirudia kila mara, vile vile Probio 3 ni nzuri kwa ajili yao, kwa sababu Probio 3 inaongeza wale bakteria walinzi ambao aidha umewapoteza kwa sababu ya matumizi ya antibiotics. Sasa nataka niende kundi jingine la bidhaa haraka haraka.